Jamani, nifanye nini? Oh, nifanye nini? Hata sijui nifanye nini mie Mpemba. Hamida niumiza akili huyu mwanamke. Hadi saa hii sijui yuko wapi. Mungu Baba nisamehe, nimelewa. Kuna watu hii dunia wanakera. Hamida, naomba urudi ulikotoka. Sitaki kabisa kukuona hapa nyumbani kwangu. He, we mwanaume, sasa unanifukuza mimi hapa nyumbani kwako niende wapi? Wakati wewe ndo lazizi wangu. Nimekwambia sitaki kukuona kabisa hapa nyumbani kwangu. We mwanamke ni muuaji, huna huruma kabisa na mie. Wewe kweli wa kuniacha hospitali unaondoka unaenda kilabuni na kunywa pombe. Yaani umeniacha kabisa, umesahau. Tena wewe ndo chanzo cha matatizo hapa nyumbani. Nasemaje? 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 Mimi hapa nyumbani siondoki. Siondoki, siendi popote. Kwanza wewe hapa nyumbani hujanileta. Hapa nimeletwa na Bichiku. Labda aje anifukuze Bichiku mwenyewe, sio wewe. Yaani ningejua wewe mwanamke una roho ya kimafia kiasi hicho, nisingethubutu kukuachia moyo wangu. Hata hivyo mimi moyo wako mbona sina? Mimi nina moyo wa Moses, japo yamenikuta makubwa huko. Mpemba mme wangu, naomba unifungulie tulale jamani. Hapana, mie silali na mlevi. Wewe nenda kalale kwenye chumba cha Maria. Tena sahau kulala na mie Hamida. Kwa hiyo mme wangu leo unanikataa, yaani leo unaniambia mimi nikalale kwenye chumba cha Maria. Kumbuka mimi ni mke wako Mpemba. Mke mlevi kama weye, wa nini waja kunitoa roho mie? Nenda kalale kwa Moses huko. Wanaume wengine sijui wakoje. Ah, sawa, usiku mwema, ngoja niende zangu nikalale. Mimi nakutakia kazi njema mme wangu. Haikuhusu, wala sihitaji kutakiwa kazi njema mie na weye. Sijui linalenga nini, yani angejua kwamba mimi simpendi huyu mwanaume asingejishaua. Nimechoka kusubiri sasa. Mtu mwenyewe ninayemsubiri sijui anarudi lini kijijini na sijui alipokwenda. Maneno, nimemisi sana mwanangu, lakini sina namna. Itabidi kesho niende mjini, niende nikachukue pesa za watu, la sivyo nitawashiwa moto mimi na mzee Ngunga. Nampenda sana Maneno mwanangu, nitakuja kumtafuta nikirudi kutoka mjini. Kosa kubwa nililofanya ni kuruhusu moyo wangu kumpenda Hamida. Hilo kosa kubwa kabisa. Mwanamke nilikuwa sijui tabia zake, nimeletewa tu, heti nampenda. Nimemfukuza Maria. Maria ndio mwanamke bora kwangu, na nahisi Hamida ndo aliniwekea sumu kwenye chakula, si Maria. Nimemkosea sana Maria. Sasa nifanye nini? Hivi ni kweli Moses ameniacha mimi, amekwenda kwa Maneno? Yaani kwa jinsi ninavyompenda Moses, hicho kitu kinaniumiza sana akili. Haiwezekani. Ngoja nijaribu kumpigia tena simu Moses, anipe jibu moja tu ili nielewe. Moses hawezi kuniacha mimi. Nahisi pale alijibu haraka haraka kwa sababu alikuwa na yule mbwa.
Namba unayopiga haipokelewi kwa sasa.
Sasa itakuwaje? Na mimi bado nampenda sana Moses.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Yaani ningejua mapema kwamba huku mjini kuna mwanaume anaitwa Moses, nisingekuwa nateseka na kina mateso kule kijijini. Mimi nipo kwa ajili yako Maneno, usijali. Basi tena hamna namna, kwa sababu mtu mwenyewe hataki kupokea simu. Ngoja tu nimpakulie chakula huyu mbwa wangu Mpemba, maana huu ndio muda wake wa kurudi. Jamani, mme wangu umerudi muda muwafaka, chakula tayari. Mie sili chakula kilichopikwa na malaya. Jamani shabiki zangu, mbona siwaelewi au nawakera? Viewers 500, like 20. Kwa nini unashindwa kulike video zangu? Like Mpemba Comedy kisha subscribe. Pia naomba mnisaidie kufollow akaunti yangu ya Instagram mpemba_comedy. Ni follow ili tupige mastori pale.